Mimi naitwa Asha Ahmedi, niko kwenye kampuni MCC Mahadeo Tanzania Company Limited. Huu mradi unahusika na kokoto, kusaga, kucharanga kokoto. Huu mradi kama una mwaka mmoja sasa hivi, yaani rasmi ndio tunaanza. Nasimama mimi kama mwanamke katika hii kampuni, pia na mimi ni mwekezaji, niko katika hii kampuni ingawa tuko na wenzangu. Na washauri wanawake wenzangu, wasichana, wamama wote wenye uwezo wa kufanya kazi wasiogope sekta ya madini. Hii kazi ni kama kazi zingine. Kwa hiyo tunawakaribisha, hata ukija kwenye site, hata ukiwa mama ntilie, pia utakuwa umeshaingia katika sekta ya madini. Kwa hiyo nawakaribisha wasiogope, si hii kazi ya madini sio wanaume tu, na sasa hivi ni wanawake wengi wapo kwenye madini. Kwa hiyo nawakaribisha wasiogope, wasione hii kazi ni ya wanaume tu. Hii kazi sasa hivi ni ya wote na wanawake tunaweza. Kwanza imenifanya na nimejulikana na imenifaidisha mambo mengi, kwa sababu sijaanza hapa, nilikuwa ninafanya kazi kwa wenzangu mpaka na mimi nikapata idea, nikapata tamaa ya kufanya hii kazi. Nilikuwa nafanya tu kazi kwa wenzangu, natumwa, naajiriwa. Nikasema kwa nini na mimi nitumwe wakati na uwezo, na Tanzania ina maeneo makubwa. Kwa hiyo Watanzania wa mama wenzangu, Watanzania vijana, msiogope, ingieni kwenye madini, nendeni maofisini, zipo eneo wazi nyingi. Inahitajika tufanye kazi Watanzania. Wanawake tufanye kazi, wanawake ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo mimi nilivyoona kwamba nafanya kazi kwa wenzangu wakati mimi naweza, nikasema hapana, ngoja niende maofisini nikatafute. Nikatafuta huu mlima, nikaenda madini, nikaambiwa huu mlima hauna mtu. Nikaandika barua kuomba. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nikapewa huu mlima, nikakubaliwa, nikalipia vitu vyote walivyokuwa wananiambia malipo ya serikali, na mpaka sasa hivi mnaniona niko hapa, ni maana nimekamilisha kila kitu, malipo ya serikali, vibali, kila kitu nimepewa. Ndio tunaendelea kufanya kazi hapa, na baadaye tutaajiri wafanyakazi wengi. Tukishaanza kuchakata kokoto, tutapata wateja watakuja hapa, na tutaajiri vijana wengi wa mtaa huu, kijiji cha Ntyuka, kwa sababu ndio wako karibu. Lazima tuwape ajira, tuwape ajira wasichana, tuwape ajira wavulana, wamama ntilie na wakaribisha. Tukishaanza mradi mje mwapikie wafanyakazi. Kuna kazi nyingi zitakuwepo hapa tukishaanza mradi. Mimi nawakaribisha sana, na wateja pia nawakaribisha. Hapa tuko karibu na mjini, gharama itakuwa nafuu ya usafiri, kwa sababu wamama ndio tunajua uchumi ukoje, kwa sababu hata ndani ya familia anayepanga bajeti ndani ya nyumba ni mama. Kwa hiyo hata kuiendesha nchi hii ni wamama tunatakiwa ndio tuiendeshe nchi hii. Kwa hiyo tusikae nyuma, tusirudi nyuma. Mapato ya nchi hii hata sisi wanawake natuhusu, tena natuhusu sana tu. Sio wanaume ndio walipe mapato ndani ya nchi hii, hata wanawake tunahusu, tena hasa wanawake ndio tuko wengi. Kwa hiyo inatakiwa tufanye kazi, tuendeleze nchi yetu. Wanawake na maendeleo ni lazima ufanye kazi. Kama umekaa tu mama wa nyumbani unategemea, huwezi kuwa mama wa maendeleo. Mama wa maendeleo ni kazi yoyote unayofanya ni maendeleo. Kuuza vitumbua ni maendeleo, kugonga kokoto ni maendeleo. Kazi zote mama anaweza hata kubeba beseni ni maendeleo. Kwa hiyo mama, tusikae manyumbani, tufanye kazi, ndio maendeleo ya nchi yetu. Wapo wamama wengi, wapo wasichana, hata sisi hapa tunao, ingawa leo hawajaja wametustukizia, lakini tunao hapa katika ofisi yetu hii. Nadhani tukishaanza shughuli siku rasmi, mnaweza mkaja mkakuta tuko na wamama hapa wanaendesha hizi mashine. Hizi mashine wapo wanawake wanajua vizuri. Na mama anakuwa makini sana ukimkabidhi kazi.